Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo wanatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Zoezi la kuwahamisha raia katika eneo la Mariupol linalodhibitiwa na taifa la Urusi limeendelea baada ya eneo hilo kuzingirwa na Urusi kwa wiki kadhaa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kundi kubwa pia liko njiani kuelekea katika eneo la Zaporizhia ambapo Ukraine inaendelea na udhibiti wake. Akinukuliwa amesema kwamba kundi la kwanza la watu wapatao 100 tayari wanaelekea katika eneo linalodhibitiwa. Ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter. Amesema kwamba huko Zaporizhia wanashukuru kwa timu yao pamoja na timu ya Umoja wa Mataifa kwa kufanya kazi ya kuwaondoa raia wengine katika kiwanda cha chuma. Umoja wa Mataifa umethibitisha kuwa operesheni ya kiusalama imeanza kuwahamisha raia hao siku ya Jumamosi na kwamba anashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu. Msafara wa uokoaji umewasili siku ya Jumamosi asubuhi, Umoja wa Mataifa umesema, ingawa haukutoa maelezo ya juu iwapo watu hao walikuwa wakipelekwa au ni wangapi wameondoka, ikisema kuwa kutoa maelezo kunaweza kuhatarisha usalama wa operesheni hiyo. Kanda ya video ya Reuters inaonyesha raia, hasa wanawake na watoto, wakisaidiwa kutembea juu ya vifusi na kupanda basi lililokuwa halina madirisha. Mwanamke mmoja aliyekuwa na mtoto wa miezi 6 amesema kuwa walikuwa wameshikiliwa katika vyuma kwa muda wa miezi 2. Mwanamke mwingine mzee amesema kuwa walikuwa wamekosa chakula. Maafisa wa Ukraine wamesema kwamba mashambulizi ya makombora ya Urusi yameanza tena katika kiwanda cha chuma mara baada ya kusitishwa kwa muda mfupi kwa mapigano ya siku ya Jumapili. Wakati raia hao wakiendelea kuokolewa, ikiwa ni pamoja na watoto, imeelezwa kwamba wengi wao bado wapo katika eneo hilo. Na kiongozi wa kundi la walinzi wa kitaifa wa Ukraine, Denis Shmyhal, akinukuliwa na shirika la habari la Reuters, amesema angalau juhudi mbili zaidi za uokoaji kama hizo zinahitajika ili kutoa kila mtu nje. Mmoja waliohamishwa hadi katika eneo linaloshikiliwa na Urusi ameliambia shirika la habari la Reuters hawezi kufikiria kile ambacho amekipitia, akisema kwamba ni ugaidi. Akinukuliwa amesema kwamba niliogopa kwamba nisingestahimili hilo, nilikuwa na hofu kubwa. Natalia Usmanova mwenye umri wa miaka 37 amesema kiwanda kilipoanza kutikisika nilikuwa na wasiwasi, mume wangu anaweza kuthibitisha hilo. Nilikuwa na wasiwasi kwamba jengo hilo lingeanguka. Hatukuona jua kwa muda mrefu sana, amesema mwanamke huyo. Kwingineko katika taifa la Iraki imeripotiwa kufunikwa tena na ukungu mkubwa huku ikikumbwa na mfululizo wa vimbunga vya vumbi ambavyo vimekuwa vikiongezeka kwa kiwango kisicho cha kawaida. Hali hiyo imetarajiwa kuendelea hadi hii leo siku ya Jumatatu, kwa mujibu wa vituo vya utabiri wa hali ya hewa. Iraq imekumbwa na mfululizo wa vimbunga hivyo katika mwezi uliopita wa April na kutegemewa tena katika mwezi huu wa Mei, vikisababisha kusitishwa kwa safari za ndege na kuwaacha watu kadhaa wakiwa wamelazwa hospitalini wakiwa na matatizo ya kupumua. Nchi hiyo iko katika hatari ya kukabiliwa na mabadiliko ya hali ya hewa, ikiwa tayari imeshuhudia upungufu wa mvua na joto la juu katika miaka hivi karibuni. Wataalamu wanasema mambo hayo yanatishia kuleta maafa ya kijamii na kiuchumi. Katika mwezi wa Novemba, Benki ya Dunia ilitahadharisha kuwa Iraq inaweza kuathiriwa na kushuka kwa asilimia 20 ya rasilimali za maji ifikapo mwaka 2050 kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mkuu wa shirika la waandishi wa habari la Misri Diaa Rashwan amesema kuwa mamlaka nchini Misri zimewaachilia huru kutoka kizuizini waandishi wa habari watatu ambao walikuwa wamezuiliwa kwa madai ya kueneza habari za uongo, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na kujiunga na kikundi kilichopigwa marufuku. Kuachiliwa kwa waandishi hao kunakuja siku chache mara baada ya mwanaharakati mashuhuri wa kisiasa Hossam Monis kusamehewa na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na kuachiliwa kutoka jela. Monis alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 4 jela kwa madai pia ya kueneza habari za uongo mwaka jana. Mamia wanaharakati wamekamatwa katika taifa la Misri tangu mwaka 2013 wakati jeshi likiongozwa na Al-Sisi lilipomwondoa madarakani rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia Mohamed Morsi kufuatia maandamano makubwa dhidi ya utawala wake uliokuwa na mgawanyiko. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito Kwa vikosi vya kijeshi vya Burkina Faso, Guinea pamoja na Mali kurudisha madaraka kwa raia haraka iwezekanavyo na kuukumbusha ulimwengu kutekeleza ahadi za dharura ya hali ya hewa. Akizungumza mara baada ya kukutana na Rais wa Senegal Macky Sall mjini Dakar, amesema kubaliana juu ya haja ya kuendelea kuzungumza na mamlaka ya ukweli katika nchi zote tatu ili kurejesha hali ya utaratibu wa kikatiba. Nchi zote tatu zinapambana na uasi wa wanajihadi katika eneo la Sahel. Hivi karibuni zimekuwa na mapinduzi ya kijeshi. Mali ilishuhudia tukio hilo katika mwezi wa Agosti mwaka 2020 na Mei mwaka 2021. Guinea imeshuhudia Septemba mwaka 2021 na Burkina Faso ilikuwa ni Januari mwaka 2022. Sall ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, ambayo imezisimamisha wanachama nchi zake zote tatu. ECOWAS iliweka vikwazo vikali dhidi ya nchi ya Mali katika mwezi wa Januari baada ya serikali ya kijeshi ilipokataa kurejesha haraka utawala wa kiraia. Imetishia vikwazo kama hivyo dhidi ya Guinea na Burkina Faso kama zitashindwa kuwezesha mpito wa haraka kwa utawala wa kiraia ndani ya muda unaofaa. Mamlaka ya magereza nchini Morocco imekuwa ikitoa mafunzo ya kutokomeza ugaidi tangu mwaka 2017 kwa wapiganaji wa zamani wa kundi la Islamic State na wengine waliopatikana na hatia ya makosa ya ugaidi. Programu ya 9 ya kundi la wahitimu limemaliza masomo katika wiki iliyopita. Shirika la habari la Associated Press na vyombo vingine vya habari waalikwa vimealikwa kushuhudia sherehe zao za kuhitimu katika gereza la Seli karibu na mji mkuu wa Rabat. Kuhitimu kutoka katika mpango huo hakufanyi wafungwa wastahiki moja kwa moja kuachiliwa mapema, lakini kunaongeza fursa zao za kupata msamaha au kupunguziwa adhabu. Mhitimu mmoja amesema kwamba ameona maovu yote ya vita kama mpiganaji wa kundi la Islamic State na akagundua kwamba vita havikuwa na uhusiano wowote na dini, na amesema kwa sasa anapinga itikadi kali. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi kuwarudisha nyuma waandamanaji waliovalia mavazi meusi ambao wamevamia majengo ya biashara katika mji wa Paris siku ya Jumapili wakati wa maandamano ya Mei Mosi wakipinga sera za rais mpya aliyechaguliwa tena Emmanuel Macron. Maelfu ya watu wamejiunga na maandamano hayo ya Mei Mosi kote Ufaransa wakitoa wito wa nyongeza mshahara kwa Macron kuacha mpango wake wa kuongeza umri wa kustaafu. Waandamanaji wengi wamefanya maandamano ya amani, lakini ghasia zikazuka katika mji mkuu ambako polisi wamewakamata watu 54 wakiwemo mwanamke ambaye amemshambulia mfanyakazi wa zimamoto aliyekuwa anajaribu kuzima moto. Waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Ufaransa Gerald Darmanin amesema katika ukurasa wake mtandao wa Twitter. Polisi wanane wameripotiwa kujeruhiwa katika tukio hilo. Makabiliano na polisi yamezuka mwanzoni mwa maandamano karibu na La Republique Square na hadi alipofika katika eneo la Nation Square huko mashariki mwa Paris. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.